Ameondoka Simba Abisai Steven na Mlingo amekuja pale kama replacement yake. Unaona itachukua muda gani katika kuweza kuyatoa yale ambayo alikuwa anayatoa Mohamed Hussein, au atakuja ghafla tu pap? Maana eneo lile limefeli watu wengi sana. Asante Kwasi kakimbia, amekimbia watu wengi pale eneo lile. Gadiel Michael Mbaga alichapa rapa pale.
Ni kweli.
Ndio wengi tu.
Mwambereko.
Jamal.
Jamali, japo umenikumbusha mbali sana.
Yeah,
Nyate.
Tena huyo alisajiliwa na kipindi kile cha Mohamed Hussein ndo kwanza anatoa Simba.
Tari.
Toka mbao ya moto Yes, kwenye eneo la namba 3 la Simba, standard ambayo Mohamed Hussein ameiseti
mbao ile.
Yeah.
imegharimu miaka nadhani 2016, 2025, miaka mingi, miaka mingi, 9, almost 10. Sasa kusema mtu aifikie hiyo standard, maana yake inabidi apate fair time na yeye apate miaka 11. Sijui umeelewa bwana mchambuzi wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo sasa
Huyu jamaa bwana.
umeona, kwa hiyo to be fair, kumjudge ndani ya mwaka mmoja miwili ni ngumu.
Sawa.
Lakini ukiniambia niongee talent wise, huyu ni mchezaji ambaye sifa yake kubwa ni work rate. Ana work rate kubwa, nadhani ndio maana Fadlu Rahman Davids aliona ni mchezaji anayemhitaji kwenye timu.
Mlingo.
Work rate yake ya kuwania mpira ni kutumia nguvu na anafanya hivyo ndani ya dakika 90, anakaba kabisa. Kwa hiyo ni beki ambaye anakaba kabisa. Kwa hiyo kocha alitaka hiyo, na mimi nikajiongeza, kwa nini Mlingo kwenye kucross aendi mara nyingi kucross, japo akienda anajua kucross kwenye box. Fadlu ameangalia nini? Nikajua aha, Fadlu amejua timu yake ikiwa kwenye transition na kamatwa na mabeki wachache ambao wanakuwa wako yani wide na hawana kasi, ili kuwasaidia, kwa sababu uchezaji wa Simba unamruhusu sana Shomari Kapombe, Baba Esther, ku overlap sana, anatembea mno kwenye mstari kule juu. Kwa hiyo Mligo akiwa anachelewa kupanda atakuwa anabaki na mabeki wawili kwa upana wa kiwanja, inakuwa kama mabeki watatu.
Kwa ni usajili wa kimbinu huo.
Lakini pia ikitokea amepanda yeye, hawi mbali sana na kiungo mkabaji mmoja wapo pivot, inakuwa rahisi kustop counter kutoka upande huo. Na huo upande wa Simba ni imara kwa sababu anacheza Mpanzu. Kwa hiyo ukichukua ule mstari wa kutoka kwenye kona ya Simba mpaka kona ya opponent, katikati mwa uwanja ule mstari huku Mligo, huku ni Mpanzu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Mligo atakuwa anacheza defensive work sana, balance yake kuto kupanda sana, huku Mpanzu yupo. Obviously Mpanzu akiwa kwenye wing ya kushoto, beki wa timu pinzani hususan hata winga pia lazima udrop kwenye tahadhari ya kusaidizana, kwa sababu anaweza kubiti mtu mmoja, wawili na watatu kama akiwa kwenye flow nzuri. Kwa hiyo uwepo wake ni kutoa balance ya winga. Kwa hiyo winga itakuwa ina attack kupitia Mpanzu, at the same time ina defend kupitia Mligo. Hiki ndiko ambacho nilijiongeza kama Kachere kuona mahitaji ya huo upande. Maana siku hizi kumpata beki ambaye amebalance, anakaba sana, anaenda ku overlap at the same time ana cross mipira mingi kwenye box, sio kitu rahisi. Kuna mmoja kuna eneo atakuwa na 60, nyingine anakuwa na 40. Kwa mfano Shomari. Shomari kwenye kuattack is very good, ana 60 kabisa. Defending ana 40. Unajua hiyo gap ya 20 imetoka wapi? Sio kama akisimama na mtu yani vioni hamwezi, hapana, kwa sababu ya positioning. Muda ambao anakuwa kule juu, mpira ukipigwa huku si hayupo. Kwa eneo lake linakuwa kwenye hatari, linahitaji mtu wa kukava. Kwa hiyo ukiwa mmoja na watu wako wawili au mtu kwenye kasi, eneo lake linaonekana linashambuliwa. Ili akirudi anakaba vizuri. Sasa mwingine hana hii gap la ukaribu. Kuna mwingine anashambulia mno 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 mno. Kwenye kukaba 1v1 ana changamoto. Sasa Mligo yeye ana 60 kwenye kudefend, attacking wise ana 40. Bado ana maintain ile gap la 20 kwa 20.
Yaani unataka uniambie Abisai Mligo ni bora kwenye ukabaji, kwenye swala la ukabaji pengine kuliko Zimbwe?
Atoa neno pengine, afu hilo sio swali, hilo ni jibu umenipa.
Mligo ni bora kuliko Zimbwe kwenye ukabaji.
Hilo sasa ni jibu umenipa. Hilo sio swali.
Unajua
Jamani, Simba iko ligi ya mabingwa barani Afrika.
Maziko.
Na wakumbusha hapa.
Maziko.
Naam maestro.
Endelea maestro.
Usio, don't make comparison ya Zimbwe na Mligo. Wako na era tofauti. Ukitaka kufanya comparison, utachukua comparison ya mchezaji ambaye kacheza na Zimbwe katika age hiyo, kwenye umri wao wakiwa sawa wameanza pamoja. Let do comparison ya Zimbwe na yule mtoto aliondoka mwingine nani?
Noma.
Gadiel Michael.
Achana na Noma pia kwa humjua mwaka huu tu na mwaka uliopita. Gadiel Michael. Sio? Unaweza kuanza kuzungumza kwamba kusema okay, uwezo wake huu ni huu na sio. Kwenye age yao hiyo kina wale kina Yasin nani kwenye position hiyo.
Unaweza kutengeneza comparison hiyo na Zimbwe. Lakini huyu mtu kijana ambaye umeanza kumuona, umeanza kumsikia misimu hii miwili, sio age wise hawako sawa sawa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba huyu ukasema tukafanya comparison, haiwezekani. Na zama huwa zinapita, si umeelewa?
Lakini si
Zinakuja na kupita.
na kupita.
Kwa hiyo kila mmoja anaweza kuwa na art yake. Zimbwe hata kuitengeneza hapo alipofika Zimbwe, bado kuna mtu alimkuta kabla yake, right? Kuna mtu alimkuta akafanya kazi sana, akaenda akajenga performance yake mpaka ilipofika hapo kwenye top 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 top. Umeona bana? So unaweza ukasema kwenye kipindi cha misimu hii isiyopungua 10 ambayo Zimbwe kaingia ndani yake, let's say kwenye kipindi cha misimu 5 au 6, Zimbwe amekuwa kwenye top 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 performance.
Sawa.